Tunaposema Tanzania hapa airport, angalau mtu aondoke na sura ya Tanzania ya kweli, sura ambayo kwamba ni mandhari nzuri.
Ni kweli mkuu.
Lakini leo kila mahali mtu anapika, maana yake serikali hatujatimiza wajibu wetu, wananchi hawajatimiza wajibu wao.
Ni kweli.
Sasa leo nimepita makusudi mwenyewe kwa miguu kuona maelekezo yangu niliyoyatoa yanatekelezwa. Ndio maana tumetembea toka airport Vingunguti na mpaka tuko hapa kuwaambia kwamba jamani, kupika pika tena humu basi. Maeneo yapo Kigilagila, yapo miti mirefu, Bombom, waende pale muwapange mama ntilie, wauza mitumba, wafanyabiashara wa aina mbalimbali, kila mmoja apate riziki yake hapo. Lakini tuwabadilishe hii mindset kwamba unaweza kupika mahali popote. Tuwabadilishe kwamba unaweza ukakaa mahali popote ukachochea moto. Angalia mitaro ilivyo michafu, angalia lami wanavyoiunguza. Mtu ananyonyoa kuku anatupa matakataka kwenye lami, mitaro yetu michafu. Sasa huku ndo uso wenyewe ambao nimeamua kabisa kwamba leo niangalie maagizo yangu yametekelezwa vipi. Kwa hiyo tuendelee.
Tunaendelea.
Hawa wanahitaji tu msisitizo, wameshama kama hivi wanabipu tu kwamba hivi tukifanya hivi ni sahihi.
Ndio.
Kumbe na hili leo mkuu wa mkoa amekuja kutukumbusha sio sahihi. Kwa hiyo kuondoka na kuacha kufanya biashara maeneo haya ni lazima sasa. Wameelewa kwamba ni lazima, yaani baada ya kuvunja vibanda vyao wenyewe, lakini sasa kumbe hata kuendelea kupika sio mahali pazuri. Ni road reserve, ndio uso wa nchi hii, ndio barabara kubwa, lazima tuipendezeshe. Tarehe 6 mwezi ujao, kina mama tunazindua kampeni ya kuweka jiji hili safi. Lazima tuweke mandhari ya kuvutia. Sasa tutawekaje mandhari ya kuvutia kama hapa mnapika kwenye miti, mnaikausha kwa moshi? Watu wanakaa kwenye nguzo za umeme pale, nimewaona wanapika. Mtu kajiunganishia umeme hapo kule mbele, hatari, si kautoa wapi? Kwa hiyo niwaombe sana kwamba zoezi hili ni endelevu na mikakati yetu ni ifuatayo. La kwanza, mmefanya kazi kubwa ya kuondoa vibanda. La pili ni kufanya usafi maeneo yote ambayo yametolewa vibanda. La tatu ni kuhakikisha kwamba hawarudi maeneo hayo.
Sawa.
La nne ni kampeni ya usafi inayokuja kuzinduliwa tarehe 6 iwe endelevu. Kwa hiyo zoezi hili akina mama sio la muda mfupi, ni muda wote. Dar es Salaam tunataka iwe safi. Kwa hiyo sio useme tu mkuu wa mkoa kapita leo, sisi kutakuwa na mwezi, kutakuwa nini, ni endelevu. Kwa hiyo tubadilike kwamba si kwamba tutapika barabarani miaka yote. Sasa basi lazima tubadilike na tutunze mazingira yetu. Hiyo ndio message inayopeleka leo. Na ndio maana nimekuja leo mwenyewe mkuu wa mkoa kuwaambia tena kwa unyeti wa barabara hii. Lazima tubadilike. Nafikiri nimeeleweka.
Umeeleweka.
Kesho saa asubuhi nenda kapangiwe eneo lingine. Na kama leo mnawalisha watu viwandani, nimemwagiza mtendaji kwa wenye viwanda, naamini kabisa chakula cha bei rahisi kinapatikana kwa mama ntilie.
Ni kweli.
Kwa hiyo wenye viwanda wawaruhusu hawa mama wapikie humo ndani, wahudumie wafanyakazi wao. Lakini pia hata ukipikia nyumbani uje usupply chakula ndani, lakini ile ya kupika hapa hapana. Mimi niwaeleze, mamangu alikuwa mama ntilie, amejenga nyumba, amenisomesha mama ntilie. Kama kuokota vifuu vya nazi, mimi nimeokota sana shimo la udongo huko. Kwa hiyo tulikuwa na utaratibu, kuna chakula mtapikia nyumbani, mtakibeba, mkifika site mnahudumia watu.